Ulipata nafasi ya kutazama mchezo, pengine nini ambacho kimeongezeka katika kikosi cha Taifa Stars na unaona kipo ambacho kimepungua kiasi cha kutopelekea sisi kupoteza mchezo?
Kwanza nafikiri ilikuwa ni experience nzuri, ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri ambao Tanzania tumeweza ku experience kutokana na aina mashindano. Watakuwa ni shahidi kwamba hatujakuwa na utamaduni wa kuingia mara kwa mara. Hii ni mara ya tatu tunaingia tokea taifa kupata uhuru. Kwa hiyo bado tunahitaji kupata experience, lakini pia tumekutana na timu ambayo imekuwa ina nguvu kubwa. Unapozungumzia Morocco, unazungumzia timu ambayo kwa ubora Afrika iko juu, lakini pia ndio timu ambayo inashikilia rekodi ya kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Timu ambayo imesheheni nyota mbalimbali ambao wanapiga katika timu kubwa la Ulaya. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi. Nafikiri mwalimu aliweza kuwaheshimu, tuweza kuona tuliingia tukiwa tumekwenda kujihami sana, pengine ni kuweza kupunguza kufungwa magoli mengi na tukashindwa ku maintain ile hali ya utulivu katika michezo inayofuata. Lakini kwa bahati mbaya tukapata red card ambayo ilitupelekea kuweza kuharibu plani nzima ya mchezo na kujikuta tukiadhibiwa kwa magoli matatu. Kwa hiyo kubwa nafikiri ilikuwa ni ubora ambao wanao, kwa sababu kuna wakati unafanya makosa kutokana na kuwa na level ya kati ukompea na wale ambao unakuwa unakutana nao. Kwa hiyo tumeadhibiwa katika mechi ambayo tulideserve kuadhibiwa, lakini kama tungekuwa tuko timamu pengine lingeishia moja au magoli mawili, lakini mwisho wa siku Morocco walikuwa ni bora kuliko sisi.
Lawama zimekuwa nyingi, hususan ukipita kwenye mitandao ya kijamii katika kile ambacho mwalimu aliamua kukifanya, namna ambavyo alipanga kikosi ni kwamba bado sisi kama taifa au kikosi cha timu ya taifa hakina ile first 11 ambayo tukienda kwenye michuano tunajua kwamba kinachoanza ni kikosi cha namna hii.
Nafikiri kama ni makosa basi tusianze kuzungumzia saa hizi, kwa sababu hata maamuzi ya kuweza kuita nyota wengi kutoka maeneo tofauti yalikuja baada ya kuwa tumeshafuzu na tulikuwa tuna muda wa kutosha. Unaweza kuona timu haijapata muda mrefu na timu za taifa zinakuwa zikae muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni maamuzi ambayo tuliyafanya iwe ni sehemu ya kuweza kuwa introduce wachezaji wengi. Kwa hiyo sikutegemea kuweza kuona utapata muunganiko, mwalimu anakuwa na wakati mgumu kukutanisha watu wengi ambao hawajawahi kucheza hata mara moja, wametokea maeneo tofauti, umekaa nao kwa muda mfupi, inakuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya ni kutumia kile ambacho yuko nacho, lakini ndio mwanzo mzuri wa kuweza kufungua milango hata wale wengine ambao hawajafika waweze kuona kwamba Tanzania ni sehemu ambayo ina support wa Tanzania ambao wako nje, na ukipata nafasi unaweza ukaja. Kwa hiyo ni sehemu ya kupata experience ambayo tumeweza kuipata na sio vinginevyo. Kwa hiyo sio swala la kulaumiana. Tukianza kulaumiana basi pengine tungechukua timu ambayo ilishiriki katika hatua zote za kuweza kujiandaa mpaka kuweza kufuzu, lakini mwisho wa siku walio bora wameingia, lakini tumekutana na timu ambayo ilikuwa na ubora zaidi wetu tukaweza kuadhibiwa.
Tumekutana na timu namba 1 kwa ubora kwa upande wa timu za taifa barani Afrika, na bado tuna kibarua dhidi ya Zambia pamoja na Congo. Unadhani mwalimu Ambrose ni kipi anachopaswa kukifanya kuhakikisha kwamba kwa hizi mechi ambazo zimebaki basi Taifa Stars inajipambania kuona namna gani inaweza ikachukua pointi ambazo zipo kwa wapinzani wake?
Nafikiri nirejee kwenye mazungumzo yangu ya kwanza. Siku zote nimekuwa mtu ambaye napenda kuzungumza ukweli jinsi ulivyo. Nilishazungumza kwamba kwenye michuano tumekwenda kwenda kujifunza. Tumekwenda kwenye finali tunakwenda kufurahi. Tusitarajie mambo makubwa sana ukiangalia na aina ya kikosi tulichonacho, lakini pia na aina ya timu ambazo tunakutana nazo, kwa sababu ukiangalia tupo kwenye kundi ambalo timu zote zimeshawahi kuchukua ubingwa wa Afrika isipokuwa Tanzania pekee, jambo la kwanza. Lakini timu ambazo zimesheheni nyota wakubwa ambao wanacheza mataifa makubwa na wamekuwa wana utamaduni wa kuingia mara kwa mara kwenye michuano. Sisi bado tuendelee kutengeneza tabia ya kuwa na mazoea ya kucheza kwenye michuano. Kwa hiyo tusitarajie mambo makubwa, pengine kuvuna alama, pengine kuingia kwenye sita bora ni mapema sana, lakini twende tukajifunze, tuweze kuona wenzetu, na kama makosa ambayo yameonekana ya kuita watu wengi ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye timu, hawana kufahamiana, ndio mwanzo wa kutengeneza hii katika mashindano mengine ambayo itakwenda kutokea, tuwe tunakwenda kurekebisha makosa na kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo binafsi nafikiri sioni uwezekano wa kupata alama tatu au alama moja, kwa sababu tunakutana na wapinzani ambao wote wametimia, na matokeo ya jana ya goli 1-1 kati ya Zambia na Kongo ndio yamezidi kutengeneza mazingira magumu, kwa sababu kila mmoja wao anaamini kwamba atapata alama tatu kwa Tanzania, na kwa aina ya vikosi vyao wanaweza wakaplani na wakafanikiwa pia.
Tumekuwa wazuri wa kushiriki kuliko kushindana. Swali langu ni kwamba ni lini sisi kama taifa, kwa maana wale ambao wanatuwakilisha ambao ni Taifa Stars, watakuwa na ushindani katika michuano hii ambayo tutapata nafasi ya kushiriki? 2027 tunaandaa AFCON.
Lipi ambalo tunapaswa kulifanya kama taifa liwe project ya kuondoka nayo mpaka ifikapo 2027, basi tuwe kwenye ushindani wa kuona ni namna gani sasa nasi tunaweza tukafika kwenye hatua ambazo tulikuwa tunazionea ni ngumu kuzifikia?
Nafikiri kubwa ni kuwa na mipango na mikakati ya muda mrefu na muda mfupi. Yaani isitokee tu kwamba mnaingia kwenye mashindano mkiwa hamna plani yoyote, inakuja kutokea, inatokea loophole, kunakuwa kuna chance ya kuweza kuingia, ndio mnatia nguvu kuweza kuingia. Hapo hamwezi kufanikiwa. Ukiangalia Uganda hawakufanikiwa, lakini unaweza ukaona project yao waliokuwa nayo. Wameweza kuingia consecutive misimu mingi, wameweza kuandaa timu zao vizuri, timu za vijana, za wakubwa, wamekuwa na ushiriki mzuri. Kwa hiyo ni timu ambayo kuna ramani ambayo wameitengeneza kwenye michuano, the same to Zambia na wengine. Kwa cha kufanya kwanza tutengeneze malengo. Sio kila mashindano ambayo yanatokea lazima tupate nafasi kwa kushtukiza, tuweze kuandaa. Mfano kama saa hizi tunakwenda kuwa wenyeji 2027. Kwa hiyo ni vema kuanzia sasa 2024 tukaanza kutengeneza mpango mkakati, tukaanza kutengeneza mipango mbalimbali kuanzia kwenye shirikisho, serikali na wadau wa soka na vilabu, kuweza kuona ni kwa namna gani katika miaka hii miwili iliyobakia tunaweza tukatengeneza timu ambayo itakuja kuwa na ushindani pale ambako tutakuwa tuna host hii michuano. Kwa hiyo lazima zifanyike effort za makusudi ambazo zikaweza kuona kuwe kuna mwendelezo wa maandalizi kuanzia kwenye hawa ambao tunawaandaa vijana ili baada ya miaka miwili waweze kuja kuwa sehemu ya kuweza kucheza hii michuano. Unaweza ukaangalia katika hizi mechi za kalenda ya FIFA, utakuwa ni shahidi. Ona wenzetu Zambia na timu nyingine, unaweza kuona wanacheza na timu kutoka Europe, unakuta wanacheza na Ukraine, wanacheza na Russia. Kwa hiyo unaweza kuona timu zinakuwa zinajiandaa mapema kukutana na mataifa makubwa. Sisi mara nyingi mechi zetu zinakuwa Rwanda, Burundi, tumetoka sana Egypt. Kwa hiyo ifike hatua lazima tuweze kuona kwamba imefika hatua tuanze kutafuta experience mpya, tuanze kujipambanua, iwe ni timu ambayo inatamani kuja kufanya makubwa katika michuano ya kimataifa. Haya mambo ya kutokea ghafla, kutengeneza mipango ya muda mfupi, wakati mwingine inaweza kukusaidia, lakini kitu ambacho hakiwezi kuwa na impact kubwa, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho kimetokea kama tu moto umewaka, unakuwa unazimika.
By the way, tukiachilia mbali masuala ya mpira ni kwamba leo upo kwenye issue ya Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ni mtu wako wa karibu ndani ya muda mrefu sana, na leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Kipi cha tofauti ambacho Haji amekuwa akikifanya na kimekuwa na mwendelezo katika siku yake ya kuzaliwa umekiona leo tofauti na misimu mingine ambayo imepita?
Nafikiri kwanza safari hii ni kama vile amekamia. Anasema hata mjini amekamia, ni brother wangu huyu amekamia. Unaweza ukaona ni shughuli ambayo imeweza kuzungumzika tokea mwezi wa 12 mwishoni.
Yes.
Yani na ana nguvu, ujue uzuri wa Haji ana nguvu, anaweza kuamua akaielekeza mitandao ikawa inaangalia kile ambacho anakifanya, lakini amekuwa ni kipenzi cha watu wengi na Haji anauza na content, kwa maana kwamba watu wanatamani kuweza kusikia nini anafanya, na yeye anaitumia nafasi yake vizuri. Amekuwa na ushirikiano na watu wengi, unaweza kuona mpaka saizi hapa watu wengi wameweza kufika kwa sababu na yeye amekuwa akishiriki. Kwa hiyo binafsi nafikiri kile ambacho amekifanya kuweza kuitangaza hii siku, lakini kubwa zaidi ni hili jambo la pili kuhusiana na mwenza wake Zailisa ambaye wamekuwa kwa pamoja na namna ambavyo ameweza kuitengeneza. Ujue issue sio kuwa na mchumba au na mwenza, issue sio kuwa na mahusiano mapya, issue namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza ajenda ambayo ikaenda ikafika kwa walaji na wakaipokea na wakaamua kuifuatilia. Ana uwezo mzuri sana wa kuweza kutengeneza matukio kwa series, kiko ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki. Kwa nafikiri tukio la leo itakuwa ni tukio la kitofauti, kwa sababu kwanza sio tu anakwenda kusherehekea siku yake, lakini pia anakwenda kumvesha pete ya uchumba. Kwa hiyo ameweza kuiunganisha matukio mawili makubwa kwa siku moja, ambayo naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumsaidia. Tunafahamu amekuwa na ndoa nyingi huko nyuma, lakini hii ameweza kuitilia mkazo, na tunaamini kwamba kwa age yake sasa atakwenda kutulia, pengine itakwenda kuwa ni ndoa yake ya mwisho. Na mimi ni kaka yangu, namwambia kwamba ningetamani hii leo ndio iwe mwanzo wa kwenda kufikia mwisho wa harusi ambayo itamfanya sasa aweze kutulia na kuwa na mke wake ambaye ataishi naye mpaka kwenye uzee wake, kwa sababu hatuwezi kuwa na nguvu ya kila siku ya kubadilisha. Umri unakwenda, Haji ni mkubwa, ifike hatua saizi aweze kutulia na kuamua kuwa na mtu ambaye atakwenda kwenye kuzeeka naye na baadaye waweze kuja kufurahia matunda yao ambao waliandaa katika kipindi hiki.
Nimepata saa kuzungumza na binamu yake na Zailisa, kwa maana mtoto wa mjomba wake, na amesema kwamba Haji tayari kashakamilisha taratibu zote za awali kwa maana ya kulipa ndoa mahali, na sasa wanasubiri taratibu za ndoa. Upo tayari kushuhudia Ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa?
Niko tayari kwa sababu kama nilivyokuambia ni kaka yangu, kila siku nimekuwa nikimuombea mambo mema anapokuwa na utulivu wa roho, akili na nafsi, na tunafahamu ukiwa kwenye familia unaweza kuepuka vitu vingi sana. Kwa na yeye akiwa kwenye familia kuna baadhi ya mambo yatapungua, ataweza kuconcentrate kwenye familia yake. Kwa hiyo namuombea Mungu, na likitokea hilo basi tunatamani litokee, na pengine iwe ni jambo letu la mwisho kulishuhudia ili kiendelea, kwa sababu kashafanya mengi huko nyuma.
Sahihi.
Yeah.
Unamwambia nini sasa katika siku yake hii ya kuzaliwa, ikiwa ndo tunamalizia kufunga kipindi chetu?
Nafikiri kubwa tu na ninamtakia mema kwa Mwenyezi Mungu, ikawe ni heri, lakini pia anapokwenda kuongeza umri, Mungu aendelee kufungua baraka katika kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kazi, mchapakazi, lakini pia naomba aendelee kufanya kazi ambazo anazifanya, lakini namwombea Mungu ikiwezekana katika mwaka huu ambao nafikiri anakwenda kumaliza adhabu yake, basi ikawe heri na baadaye pengine aweze kurejea katika majukumu ya mpira. Sio lazima arudi katika usemaji, lakini mtu ambaye muhimu sana katika mpira wetu, amechangia kiasi kubwa kuweza kutoa hamasa na kufanya watu wengi watamani kuweza kufuatilia mpira wa nyumbani. Kwa hiyo tunatamani kuona adhabu ikiisha na pengine baadaye aweze kurejea kutumikia majukumu ambayo watu wengi walikuwa wamemiss.
Lazima mimi nikushukuru sana na nikutakie furaha njema ya siku ya kumbukizi ya rafiki yako Haji Sunday Manara.
Nashukuru sana, tuko pamoja, nafikiri tutakuwa tuko wote, tuendelee kufurahia kile ambacho leo kimeweza kutuleta katika area hii.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Haya.